You see, huyu msichana anaitwa Cindy. She's going to be given everything she's going to ask for in this TikTok. They are going to entertain her. They are going to make sure that she's very much comfortable because she exposed to whatever is happening behind the curtain. So they are going to make sure that she dances the music. They will play a guitar for her as they dance. Akienjoy. But at the end of the day, there is something that is going to happen to this woman. She's going to disappear. Let us go back to whatever happened to Chira. Is that
Unaweza fanya mtu anabuy a change mind. Naitwa inbox na white. Siwezi access account yangu kwa nini? Nanunua dawa. Mtoto wa Philip asikii poa. Wewe mafans wa Philip, mtoto wake asikii poa. Anasema amewasalamia, ana deal na hiyo issue. Sawa bro. Niko poa. Eh, hiyo tumechukua. Si ni Hisense ama? Hiyo tunaibuy hapa saa hii. Hiyo ndio ikiingia nasema tu confirm. Alafu tutakuwa naingia hapa tumekula chakula moto. Hata ngumu naweka huko ndani, ngumu kwanza inachomwa. Psst. Unasikia tunakasirika, unasikia mikono yako unasikia baridi, unaweka kwa microwave. Unafungua, unachemsha mikono, unatoa mikono yako unavaa. Ah. Philip ni my brother. Joseph Onyango niulize. Iko na watts ngapi tu? Ah, hiyo hata sijaangalia vitu. I have not even checked. Was just excited that somebody would get into the pocket. Ukilewa sitaki nigaziwe.
Umepata?
Hi TRUTH WATCHDOG, kindly hide my identity. Kuna hii kampuni ya security inaitwa Pelt. Wanatunyanyasa sana watu wa Nakuru region. Ile time Fazul alikuwa anatetea security waongezwe mshahara, walikama hapo na maneno ati tuende training for 2 weeks, ati ndo tupewe force number, ndo salary iongezwe. Check your phone. Iko wapi bwana? Umefanya mpaka nikaacha kesi ya msee. Ijaingia, ikiingia tutasikia tu hapa. Nimeweka sauti. For 2 weeks ati force number ndo salary iongezwe na tukatwe 10K for 10 month, meaning sasa imeingia. Imeingia wasi. Wasi imeingia. Ah, oh. Hii tuna purchase sahi. Thank you so much, thank you so much. Nataka muone tukipurchase wasi. Sifanye mchezo hapa. Hapa tuna purchase sahi. Sahi. Flip the camera. This is the message I was reading for you. Acha nionyeshe, ndio hii microwave. Hatubadilishi, hatufanyi ukora. Add to cart, check out, confirm. Okay, that is it. Pay instantly. Tungoje message. Ikiliwa sitaki nigasiwe. Niaje msela, unaona nikera. Minikilewa. Ndio hii mnaona hapa pay now.
Pay now. Processing. Sasa itanitolea message hapa iniletea kwa simu. Okay. Itanitolea message hapa iniletee kwa simu. Kwa isimu jamii. Acha tungoje. Mbona inakataa, si niko na do? What is happening? Ama sijakuwa mdosi bado, Safaricom inataka ishikilie pesa kidogo. Ni aje msela? Mbona unanikera? Nikilewa sitaki nigasiwe. Ah, mbona sasa hawa watu wanakaa? Mbona wanaleta ukora hawa? We, mbona sipati message? Hii ni prompt message inafaa kukuja. There is a prompt message that is supposed to come. Acha turudi nyuma. Subira, thank you so much. God bless you so much, so much. Let me first refresh this thing. Hey, where? Hii lazima ibaiwe bwana. Lazima ibaiwe hii. Ai, jamani, jamani, lazima ibaiwe hii. Ah, kuna kukataa. Refresh. Refresh tu, usione aibu, usione aibu. Mbona unaogopa? Usiogope. Usiogope pana Hisense. Mbona unaogopa Hisense? Eh? Hisense, mbona unaogopa? Refresh. Tukilewa sitaki mkaziwe. Niaje msela? Ai, mbona unanikera? Nikilewa sitaki nikaziwe. Niaje msela? Mbona unanikera? I'm sorry if I did you wrong. Okay, shalewaga. Check out immediately. Please wait. Pay now. Sasa mmeona nimebaiwa kitu ya pesa ngapi nyinyi ama mjaona? Ndio hiyo prompt message. Nao ni M-Pesa tu. Na ndio hiyo. Imeingiana wase. Imeingiana. Thank you, placing order on Jumia. Tick number. So ni kuwait tu siku mbili. Then hapa ndani, guys, we will have one of the most expensive item, please. Ukikuja unaknock, unakuja unaknock mlango. Subira, thank you so much, God bless you. Usiwahi kosa. Hata ukiwa uko Mayolo, Mungu akubariki sana. Okay? So tafadhali, from today, if you're coming to my place, we have something that is very expensive. You'll have to knock. Musingie tu, knock. And then let us also realize that you do not have anything magnetic, because the microwave runs with magnetic waves huko ndani. You know, microwaves, they cannot come across magnetic waves. So kama unatembea na maspika na maspaku, tunafaa kukushika. So the knocking of the door actually ni style. Utakuwa na knock. Unasikia? Hivyo. Ukiknock, we ni mwizi, go back. Hawezi knock hivi na tuko na microwave. This is very dangerous. In my entire life, 33 years, now 35, 34, sijawahi pata microwave. So please don't come here knocking like this. The only person who is not allowed to knock is Subira, because that one cannot take what they have given. But you, my friend, eh? Tunaangaliana hapa. Edna Wakuka. Edna Wakuka. Yeah? Don't try to come here. Go home. You good, come in. Sasa tubuy cooker. Blessed, we nunua. Hey, thank you. God bless you. Hey, manze. Ah, what is with the excitement? Sasa tuhame jameni. Lucy. We, Lucy.
Rent sio 10 bob. Ati microwave haifai kuwa kwa keja kama hiyo. Mko na ujinga. Mko na ujinga sana. Hii ni matusi. We, yala, kwera. Nini imebaki? Kile kimebaki. Nungu nungu sana. Bugatti, wacha nikwambie. You will not have people helping you out every day. That is a very bad assumption. So it is better. Mi nataka kama huyo demo anajikazakaza hapa ati oh, I want to be eh? Kuja tuanze hapa ujue hata ukikulana kwa majirani mabati nasikika, mvua ikinyesha una sauti yangu amemwaga ndani. Ndio maana watu wako Kibera, Makara, Dandora tunasahau wingi. Demo anakuambia usimwage ndani, unasema yes, sitamwaga ndani. Lakini ile kelele ya mvua inafanya unasahau unamwaga ndani. Ndio maana unaona kwa mtaa tunazaa sana, sababu ya kelele ya mabati inafanya tunasahau. Hey, thank you so much, guys. Anyway, so I want us to get serious and back to the point. Ah, Wandae ni aje? Uko poa? Hope uko poa. Eh, wase nilikataa ile kitu yenye mliniambia nisichukue, inaitwaje? Hiyo kitu ya kulala nimesahau. Uko poa, umepona? This is my friend, guys. Thank you, Robert. Umepona? How is the going health wise? Hakuwa anasikia poa. Amepotea kwa mitandao. She's very active kwa mitandao. But amepotea. I hope uko poa. Thank you so much, Subira. Subira, subira huvuta heri. Subira huvuta heri. Subira, uko hapa? Nafuu kidogo, very good. Utapona. Trust me, utapona. Mimi naamini Mungu sana. Karibuni. Subira huvuta heri. Subira, nimekutext. Please answer that text, especially the last one. Thank you so much, manze, nime appreciate. Subira huvuta heri. So guys, I was talking about sijui kama mna understand. Nyinyi hamu understand the dark powers. Let me tell you. Kuna watu mlizaliwa estate and it is okay, it is not your mistake. Ama ulizaliwa kwa kijiji ukajipata unaishi maisha ya juu kidogo, ama unaishi mjini. Hamjui hizi vitu. Wacheni niwaambie. Mnaona wachawi real? Wachawi sasa real real, wale wachawi wabaya wanafichanga uchawi kwa Biblia. Nataka kuonyesha kitu. Nataka kuonyesha kitu. Thank you so much nani. Acha tutafute Cindy. Iko wapi nguo alikuwa amevaa? Kuna nguo fulani ya Cindy. Mtu anaweza nitumia? Mtu anaweza nitumia nguo ya Cindy? Ah, hiyo video. There is a video Cindy amefanya of late.
Cindy, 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 Cindy. Hiyo ati alikuwa anaapishwa. Ni aje bro? Martin. Yes, ya black, ya black. Can anyone send me that thing on this number, please? I want to tell you something. Nyinyi mnafikiria hawa wasee wanafanya jokes. Yes, akiapishwa, akiapishwa, that is the one. That is the one I'm looking for. Not easy. Si mnitumie kitu wasee, ni nini? Ah. Cindy. There was that funny thing she did.
Cindy Beibe.
Ameni block walai. Ah. That's why I can't get. Does anyone have that picture? Ah, King Obim, wacha nikutafute. You have the video? Wacha nitafute kwa King Obim. This is bitter truth about life. Nini? By the way, King Obim is a living white, inaitwa, is a living wise man. King Obim, sioni. You have the video? Oh, kwa data collection, thank you. Data collection. Collection. Bas, thank you. Nimeipata.
So Cindy,
this is it, guys. This is it, guys. I have told you it is two things. Sawa sawa. Two things. It is either you denounce God in public or you mock God in public. Let me tell you. Whatever you think Cindy was doing, it was a joke. This is not a joke, guys. This is not a joke. The choice of that specific cloth, and then muangalia the history of this cloth. This is not cloth. This is not a dress. It is called a clog. This is a clog, not a dress. But tujinga twingi hapa, Cindy aki wewe uko na maneno, uko na mambo. It is called a clog. This clog, it goes back to 16th centuries. And then msome history yenyu. Huyu dem si mjinga. Whoever thinks this lady is a fool, whoever thinks this initiation was a joke, for you it was a joke because there is no sijui a president of young mothers. Of course hakuna, but this was an oath being taken.
This was an oath being taken. When you see a woman, okay, when you see a woman rubbing a hand this across, hiyo unakuanga unashika uzazi wako, yani kizazi chako. This is what we call womb. Wakati unashika across hivi, it is kushika womb, sio matumbo iko huko ndani, ni kushika uzazi wako. Na wakati unainua mkono, you are dedicating your motherhood to. But this clog has been there for so many years. Ni vile anaiweka tu kimaridadi muone this is a dress. Bro, you think this is a joke? This is not a joke. These people know what they are doing. Thank you so much, my to me. Asante. Cindy knew what she was doing. Cindy knew what she was doing. This woman might look very stupid, might look, in the temples, the thing that was forbidden, first of all, was what? Adultery. Unajua adultery ni nini? Sawa King Obim. Adultery. Adultery in the temple was one of the worst, considered one of the worst sins you could do. So publicly, Cindy pronounced she's okay being a prostitute and it doesn't matter, she doesn't care as long as she feeds her kids, it's her own life and you cannot say a thing about it. We recently saw that the brother was coming in defense. Despite the fact that kuna vitu Cindy anakosea, but the guy was coming in defense. This is more than what we are consuming. What you are seeing and what I'm seeing, we can all of us laugh at it because it looks stupid. It looks a joke, right? Ni kama tu venye Mali Safi alikuja akasimama president wa TikTok. It looks funny. Okay? But anytime mna attend mtu akijiongeza madaraka na mna smile, it means it's a sign of you being happy, that person being specifically there. But what you don't know, spiritually you are derailing yourself by assuming, because hiyo kitu itaenda Mali Safi si president, ni nini, ni joka tu, but you are there smiling. Hiyo kitu stick kwa akili, hiyo kitu stick kwa akili. This was not just any other. That is why Diana Rose had to be there. And anytime you mention witchcraft, you poke Diana Rose sana. Diana Rose anadanganya ati, what do you call these things? What do you call these things? Candles. Diana Rose anadanganya ati candles hazitumikangi kwa, candles hazitumiki kwa uchawi. Hakuna witchcraft to take place bila candles, whether white, red, blue or what. Na kwa witchcraft, these candles, their colors do have a meaning and do have levels. But candles zinatumika sana kwa mari, kwa nini? Kwa witchcraft. Unaona hizi incense, ubani. Despite the fact that ubani hufukuza majini, ubani hutumika kwa uchawi. And it is some of the knowledge is even becoming now public knowledge. I'm telling you, you just need to do a little bit research. Hata ukienda kwa Google tu sahi useme, are candles used, are, ona hiyo ni swali very, yani very shallow. Are candles used in witchcraft? In which witchcraft? I want to show you a few of the pictures. Do candles and incense play a role in witchcraft rituals? At least imenishapia. Imenishapia hiyo swali. Okay? Why do demons need candles and incense in order to summon them? What is the purpose, stroke significance of these two items?
You don't need to evoke a demon or a god. I successfully performed evocation using candles and incense. Okay? Performed evocations with candles, with only candles, since I can't burn incense, since I can't burn incense in my room, because ubani huwa inatoa moshi, kama mnajua hivyo, ubani huwa inatoa moshi. Okay? Yes. The candles and the incense do make a good atmosphere for the demons and spirits when they are summoned. Aya, hii ni kora. They certainly can, yes, and they are frequently used by many witches. Okay? But that does not mean that every witch will use them. They use it. They use it. Candle magic, mmesikia kitu kama hiyo? Witch ways, how to use ritual candles. So Diana Rose akikuja kusema hapo ati Nyako ana light two candle for the soul is to summon that specific soul. Ile upendo ya Njambi, ile yenye watu walikuwa wanapenda Njambi hivyo, can she also pull the same? Can she pull that spirit come my direction so that I can be loved? The same thing that happened to Chira is not a joke. It's not a joke. Which type of candle, sir? I'm not a witch, please. Go consult Nyako and Diana Rose. Go and consult those two. Sasa if you're asking me which candles, but I can tell you, if you want to read about witches, na kuna watu wengine pia wanakuambia uende uka read about the spells. Kuna wengine wanakuambia uka read about the spells. Let me welcome this friend of mine, by the way. This guy makes a lot of sense. Let me listen to him. Let us listen to him.
Yo, vipi bro? Pole sana mazee, niko mahali kuna mvua, but I really wish to say something. Then after I'm done whatever I'm going to say, then I will kindly request you play a video number 15 on my timeline. You see, huyu msichana anaitwa Cindy. She's going to be given everything she's going to ask for in this TikTok. They are going to entertain her. They are going to make sure that she's very much comfortable because she exposed to whatever is happening behind the curtain. So they are going to make sure that she dances the music. They will play a guitar for her as they dance. Akienjoy. But at the end of the day, there is something that is going to happen to this woman. She's going to disappear. Let us go back to whatever happened to Chira is that walimuentertain sana, walinini, walimpeleka mbio mbio, wakamdanganya. Then when alianza kupayuka kuongea vitu vingi, wakamsideline, wakajifanya hawamjui, hawamtaki. They unfollowed Chira na wakajifanya they even don't know him because he was so loud, he was talking much every time. Ule jamaa hangeweka siri. Sometimes ungemuona hata kinyonga live, it was okay to him. Kwani Cindy does not do the same thing? So this lady has got same characters to the other guy. So ile kitu anaenda kufanya ni kwamba ashao expose, washajua. She said watu wako na magari. I think sasa umeanza kuona they are now coming out kutuonyesha mimi niko na hii, mimi niko na hii, mimi niko na hii. Haya, watu ni wachawi. Tulipeleka kondoo, tulipeleka kuku. There is so much things that are happening behind here. So she is the only one mwenye anaongea. So kumsilence ni kumpatia ile kitu ataitisha. Saizi akisema anataka kuapishwa kuwa president, don't be surprised. She'll be a nini sworn in as the president. But what they are trying to do is to cover up every mess, and akiendelea kuongea, akicome up, Now they are going to silence her the way they did to our friend. And ladies who are here, don't just be flower girls the way Truth Watchdog says. Wachaneni kuworship watu wengine mkiwa entertain. They are going to finish you every day, one by one. So Truth Watchdog, what I say is that nilimtag huyu msichana the video I made for her. Huwa nafanyanga video zangu kwa mandizi because mimi ni mkulima. I do that huko. So when I did that akaninsult. Marafiki zake pia wakanitukana. But I really wish you gonna play that video and I'll be listening. Alafu mniambie niliongea nini kibaya from that video.
The title of The video, the caption.
Thank you. Play if you just open up my timeline, this video number 15. Kuna zile nimepin sasa kutoka kule nimepin mpaka number 15 somewhere.
Or backwards. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Cindy or Cindy Bay or wherever you call yourself, I want to talk to you right now. The characters you have or the characters that you are portraying out here resembles that that Chira had before he joined the ancestors. My sister, you have exposed them. You have made us know what they do. They have known now you cannot close your mouth. They have known now that you cannot keep a secret. They have known that which kind of human being you are. They are going to avoid you. Just like they did to Chira. He was so lousy. He was talking too much. He could not keep secret. Every time he was opening his mouth and speaking, and nobody listened to him. They decided to sideline him. They blocked him and behaved as if they don't know him. At the end of the day, they ended up killing him. And we are yet to know who did it. My sister, avoid everybody around you now. They will finish you the same way they did to our brother. You are a very good woman. And the challenge that you gave them is that apart from what I do, this is what I've done to my mother, this is what I've done to my family. That was a challenge, and I yet to wake up from that shit. Work on your family. Wapende familia yako, walinde familia yako, wachana na marafiki. Anybody that you have around is now a suspect. Watakuja kukumaliza. Wamekuja kujua kwamba you cannot keep a secret. They have got your pictures you took with them. They have got everything you did with them. And the very day utaaga dunia, they will start posting. I was with you in Mombasa. I was with you in Kayole. Oh, tuli nini na nini. Avoid everybody. Now go back. You have said it's enough. Tumekusikia. I decided to use Swahili for you to understand me better. I come in peace. Cindy or Cindy Bay.
Yes, the message is very clear and direct. King Obim.
Pole, niko mahali kuna kelele. Let me drop so that you can continue whatever you're doing. Thank you for the time.
Guys, you have to follow that guy. He has a lot of wise videos there. Mimi humsikiza na nacheka saa zingine. So guys, listen here. If you think what Cindy is doing is just ujinga, ati that was, once walikuwa exposed of what they do behind the curtains, that which you and me did not know. Snow White, wakina our gifters, wakina Kiki the Boss Queen, wakina anaitwa Atoti, these are gifters that are always there. A lion, sure. Simba Sibuor, sure. These ladies did not know that kuna mtu anakuja anaona Kiki the Boss Queen, Atoti. Ayayayayayaya. Hawa siwezi waachilia. Siwezi waachilia. Siwezi waacha gift yangu aende kwa mali safi. Aende kwa mali safi kufanya nini? Siwezi muacha. Hey, si afadhali basi nianguke pungulu.
Afadhali nianguke pungulu lakini siwezi wacha. Wanaenda wana consult if there is any help. And trust me, we are spiritually connected. We are spiritually connected. Ndio maana nilikuwa nauliza, ushaisikia watu wanatembea, mimi, wewe na watu wengi. Sasa imagine these 300 people, we are walking that direction, people are coming this direction. Have you ever seen somebody knock the other, fall down and die? Not really. Even accidents, they are very rare. Unaonanga ni kama huyo mtu amekwambia songa, mimi napitia hapa specifically na mimi napitia hapa specifically. So you just walk, you don't even look at ati anakanyaga wapi, anakanyaga wapi. No, you just walk like this. The person passes, you pass, the other one comes, they pass, they can pass this way, they can pass this direction, and you continue. It's like you are wired in a way. There is a communication in between you and the people passing by. Sometimes, like, let me show you example. This is just a reflex muscle. Ona. This is just an example. How many people have yawned? Hey, hi. To be honest, how many people have yawned? Hii tu ni example. Lala basi, nilale kwako. Jina. Sina jina. How many people have yawned? Have you seen? Did I control that? Why should these reflexes happen to you and I'm not there? I'm not there, you're just looking at me. Saa zingine wanaume tuambiane ukweli. Unatoa suruali, unaenda kukojoa kwa fence. Alafu nasikia mwingine anafuata tu hapo, mwingine hapo. Mpaka unapata umeandikiwa hapa, kojoa hapa kama wewe ni ng'ombe. Have you met that? Have you met that somewhere? The next person who is to seeing you there, you don't know them. You never saw, they never saw you going there. But unasikiaga tu, mtu anaingia hapa anakojoa. Anaingia hapa anakojoa. So that reflex muscle that has, reflex action that has taken place. That is how things work. Mpaka unajiuliza, kwani nayawn nini? Kwani niko na njaa ya Truth Watchdogs? Mimi niko poa. Kwani nimechoka kama Truth Watchdog? Kwani what? Yes, exactly. The moment you start to speak to yourself about what Truth Watchdog has done, you are not speaking to anyone, you are speaking to you. So that means apart from your brains, you also have something else that is conversing with your brain. What is that that is conversing with your brain? It is your soul. Kuna pale unaambiwa, I need a lady, siwezi tumia mwanaume hii example. Maua, mimi I want to marry you. Alafu Maua kwa roho anasema, "Nyawa, nyawa, nyawa." Lakini kwa uso anakwambia, Really, you mean that? You know, I don't like these jokes. Two people. Always. Maua, hujaifanyika hivyo? Jojo, haujaipatana na mtu anakufanyia hivi? Alafu uko kwa roho uko hivi. Listen. Guys, be prayerful. Be prayerful. Not everyone that you give a coin, they are blessed with that coin. Ati mimi, what is this? Mimi hapa nilipelekwa pahali karibu na Likoni Ferry. Waliponiona walinikataa, ati nguvu za, mbona sisomi yote? Ati nguvu zangu na zao. Ah, ni poa kukataa na hizo manguvu zao. Ni poa kukataa na hizo manguvu zao zenye hata wewe mwenyewe hujui. Delphian kanasema up Jojo. Delphian, how are you? Sikizeni hapa. Whatever Mwiti was doing with with Cindy was public initiation. It was not games. The only way to cover this thing ni kuleta hiyo michezo. Sasa nyinyi mnafikiria it is Cindy versus Mwiti or Cindy against Mwiti in the name of gifts. Na wale watu wengine wakubwa wana gift hapo wako kwa hiyo cult. Umeelewa? So they had to pronounce it before this inauguration or this election ya Cindy. They had to announce it. That's why they came. That's why they came with that story. Oh, nini nini nini. Nguvu ya mganga, nguvu ya mganga, twende nalo, nguvu ya mganga, kuku mweusi, kuku mweusi. Did you see them do that? Did you see them do that? Did you see them do that? And unafikiria gifts zilikuwa kama hizi zenye Robert ananipatia? Hazikuwa kama hizi, Robert. Unaona hizo mavitu zenye Snow White ametupatia hapo, zinakujanga kama 10 ama 100. Wa, majeti zinaenda tu, zinaenda tu, screen inashinda wa wa, na kama ni masimba mpaka unashindwa, kwani ana replay? Let me tell you, there is a reason as to why. There is a reason as to why the lion is called the king of the jungle. The devil does not come to keep in peace. The devil comes to devour. The lion is the king of the jungle. The lion is the king of the earthly. The devil came to rule the earth. He was thrown unto earth and he was made king. That symbolic kind of life is what we call spiritual. Why is it that Mwiti amekuwa akichukia Cindy? Why is it that Cindy has always been disapproving Mwiti? But on this specific matter, they have come together praising because they are serving one God. Small God. Mnanielewa watu wangu, hamnielewi? Eh? Explain to me, Leo, explain to me. I have always hated you. I have always exposed you. Do you know it is Mwiti who exposed hizi mapicha za nani, hizi mavideo zenye niliwaekea Telegram za Cindy? Akijiingiza mavitu zingine hapa maajabu mpaka zikavunjikia huko ndani. Do you know it is Mwiti who exposed her? And they became enemies. But on this one thing, they had to come and praise together. It's no, thank you so much, Deborah. It's no coincidence. It is no coincidence. They don't happen like that. And let me tell you, watu wa kanisa ya Msambwa, watu wa kanisa ya Msambwa, mko wapi? Kuna wamama wanararuanga Bible. Wacha niwaambie sasa. Kuna watu wanararuanga Bible. Umeelewa? Bible inakuanga kitabu kama hii. Sawa, na page zake. Page zinaenda zinatolewa katikati. Kuna raruliwa na kuna chorwa. Unaona ile Baphomet sign? Ile sign ya Baphomet, kuna chorwa, kunawekwa madawa ndani. Inafungwa. Hii Biblia, most of the time, hautawahi pata huyo pastor anashika hivi Biblia. Most of the time anaishikanga hivi. Utaona anashikilia pastor hivi, hiyo Bible hivi. That Bible does not live with that pastor. Na akishika hivi, utaona anaishika hivi for some time, anapumzika, anairudisha hivi.
And then muangalie sign inamaanishaga nini. It is always here. Those are the people who will come and touch you. You feel some kind of energy, kizunguzungu nini nini, you fall. You fall. Na huo wanaomba kushinda mtu yoyote kwa hiyo kanisa. That's why unasikiaga the real pastors wanakuambia be careful not to allow everyone to touch your head just because they are praying. You never know which God they are praying to. Okay, this is, let me show you. Siwezi andika kwa kitabu bana. Bible pages. Bible pages huwa hivi. Okay? Bible pages huwa hivi. Unaona? So hapa wanakujaga wanachora Baphomet sign. Okay, but it has to look like a star. Sawa sawa. It has to look like a star that way. So hii ni kichwa mbuzi, hapa kuna mdomo. So hapa ndani ndio kuna kongo hizo vikaragosi.